Kaikaze Daluga, tuende nyanjani. Niite Yoshua Makori. Timu ya taifa ya riadha ambayo itashiriki makala ya mwaka huu ya mashindano ya dunia imechaguliwa leo baada ya kukamilika kwa mchujo wa kitaifa uwanjani Nyayo. Timu hiyo itaingia kambini Julai 9, ijiandae hadi tarehe 30 kabla ya kufunga safari ya kwenda London kutetea taji iliyoshinda mwisho wa mwaka 2015 jijini Beijing, Uchina. Kenya itawakilishwa na mshindi wa fedha Geoffrey Kamworor, Bedan Karoki na Paul Tanui katika mbio za mita 10,000 upande wa wanaume. Kamworor alishinda mchujo wa leo katika muda wa dakika 27 sekunde 35.91 na kufuatiwa na Karoki katika nafasi ya pili, naye Tanui akawa watatu.
To get a good team here,
Kuhusu mbio za mita 800 kwa kinadada, bendera ya Kenya itapeperushwa na mshindi wa shaba ya Olimpiki Margaret Nyairera, Eunice Sum na Emily Cherotich. Nyairera aliibuka mshindi kwa muda wa dakika 1 sekunde 59.68. Sum alikuwa wa pili naye Cherotich akawa watatu.
fighting to get back to the shape.
Katika upande wa wanaume, bingwa mtetezi Daudi Rudisha, Ferguson Rotich, Emmanuel Korir na Kipyegon Bett watawinda medali jijini London. Korir ndiye alishinda mchujo wa leo kwa muda dakika 1 sekunde 43.86. Mshindi wa fedha ya Olimpiki Hellen Obiri na Margaret Chelimo wataiwakilisha Kenya kwenye mbio za mita 5,000. Obiri ndiye aliibuka kidedea leo baada ya muda dakika 15 sekunde 28.9. Bingwa Olimpiki Faith Chepngetich na Winnie Chebet walijikatia tiketi ya mita 1500. Chepngetich alishinda mchujo wa taifa hii leo baada ya muda dakika 4 sekunde 5.7 na kufuatiwa na Chebet. Kuhusu upande wa wanaume, Ronald Kwemoi, Timothy Cheruiyot, Elijah Manangoi na bingwa mtetezi Asbel Kiprop watawinda nishani London.
This race, he does not need anywhere to run because he's a champion.
Bingwa mara 4 Ezekiel Kemboi, bingwa Olimpiki Conseslus Kipruto, Brimin Kipruto na Jairus Birech watashiriki mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji kwa wanaume. Nao Hyvin Kiyeng, Purity Kirui, Beatrice Chepkoech na Celliphine Chespol watashiriki kwa kinadada. Julius Yego ambaye ni bingwa wa Afrika, dunia na Jumuiya ya Madola atarusha mkuki jijini London baada ya kupata tiketi hii leo aliporusha umbali wa mita 87.97. Tusalie na riadha na ni kwamba Philemon Mbaru alitetea taji lake kwa mwaka mwingine baada ya kushinda Lewa Marathon kwa mara ya tano sasa. Mbaru aliandikisha muda saa 2 dakika 22 na sekunde 18 mbele ya Daniel Mbogo aliyekuwa wa pili. John Mreithi alimaliza watatu. Katika upande wa kinadada, Margaret Pepesi alimbwaga bingwa mtetezi Frida Lodepa aliyemaliza watatu. Pepesi alikata utepe kwa muda wa saa 2 dakika 38 na sekunde 48. Naomi Nduta alikuwa wa pili. Philemon Kiprono alishinda nusu marathon kwa wanaume baada ya muda saa 1 dakika 6, naye Vincent Raimoi alikuwa wa pili, naye Titus Karemi akawa tatu. Betty Karambu alitamba kwa kinadada baada ya muda saa 1 dakika 14 na sekunde 25. Lucy Karemi aliambulia nafasi ya pili, naye Pauline Wangui akawa watatu. Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande imehifadhi taji la Elgon baada ya kuwalemea wenzao Uganda hii leo uwanjani RFUEA. Na ni kwamba mataifa hayo mawili yametoka sare ya alama 33 katika mechi ya leo. Kenya Simba walishinda mkondo wa kwanza alama 23-18 wiki mbili zilizopita jijini Kampala nchini Uganda. Licha hayo, Uganda ilionyesha mchezo mzuri uwanjani RFUEA na wakati mmoja iliongoza mechi iliposalia dakika 8. Simba imetawala kwa jumla ya alama 56-51 dhidi ya Uganda. Matokeo hayo aidha sio mazuri kwa Kenya katika azma yake ya kushinda dhahabu ya Afrika. Katika ulimwengu wa soka, AFC Leopards imefungua kampeni yake kuwania taji la ngao ya GoTV kwa kishindo baada ya kuandikisha mabao 15-1 dhidi ya Dera uwanjani Moi mjini Kisumu. Ushindi huu umeipa AFC moyo kufuatia rekodi ya kushindwa kadhaa kuandikisha ushindi katika ligi kuu ya kandanda humu nchini. Katika matokeo mengine, Kakamega Homeboyz ilishinda Naivas bao 1-0 katika uwanja wa Camp Toyoyo, nayo Palos iliadhibu Griffins FC mabao 5-1 katika uwanja huo huo. Uwanjani Machakos, Bandari ilishinda Uweza mabao 3-1. Kariobangi Sharks ilinyuka Bungoma Superstars kumradhi mabao 3-2. Nairobi Stima ilichapa Machakos mabao 4-1. Hapo kesho mabingwa watetezi Tusker watamenyana na AS ama SS Asadi uwanjani Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Bondo United itakuwa mwenyeji wa Nzoia uwanjani Moi mjini Kisumu. Nairobi wote itacheza na Gor Mahia uwanjani Thika, nao Wajiji watakabiliana na wanajeshi Ulinzi Stars ugani Kenyatta. Polisi Sacco ndio mabingwa mashindano ya volleyball katika michezo ya vyama vya ushirika iliyokamilika hii leo uwanjani Railways. United Nations Sacco ambao walishinda makala ya mwaka uliopita walimaliza wa pili na Okop wakawa watatu. Strathmore walitoa ubingwa kina dada na Yokop ikawa ya pili. Katika mpira wa pete, Harambee Sacco ndio mabingwa huku Mwalimu Sacco na Western Stima wakiwa wa pili na watatu mtawalia. Katika soka ya kina dada, Sheria Sacco ilibuka mshindi huku Kop ikichukua ubingwa mpira wa kikapu upande wa wanaume. Tunakwenda moja kwa moja hadi Urusi kuna kufanyika dimba la mashirikisho, na ni kwamba baada ya kuchukua mapumziko hiyo jana, dimba la mashirikisho ya soka duniani linaendelea leo nchini Urusi, mwenyeji ya kombe la dunia mwaka ujao. Kwa sasa wenyeji Urusi wanapambana na Mexico ama ukipenda Mexico uwanjani Kazan katika pambano la kundi A. Urusi inahitaji ushindi ili iwe na matumaini ya kuingia raundi ijayo ya nusu fainali. Aidha, inashikilia nafasi ya tatu na alama tatu, moja nyuma ya Mexico iliyo kileleni. Wakati huu pia ugani Zenit Arena, Ureno iliyo ya pili kundini inapambana na New Zealand inayovuta mkia bila alama. Kanda hizo zimekukujia moja kwa moja kutoka Urusi, mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2018 kwa hisani ya ulimwengu wa mabingwa Super Sport. Ndio tamati hiyo ya spoti. Makinika tudunda dunda nyanjani ni Yoshua Makori, bingwa dunia katika mbio za nyika mwaka 2015. Agnes Jebet na Cyrus Ruto wamejikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia mwezi Agosti baada ya kushinda mbio za mita 10,000 na 5,000 mtawalia upande wa wanaume na wanawake katika uwanja wa Nyayo. Seth Olale ana matokeo kamili.
Kuna kifaa maalum ambapo
Ni wanariadha wanane pekee kati ya 16 walioalikwa kushiriki mchujo wa kitaifa kwenye mbio za mita 10,000 za wanawake ndio walijumuika kwenye fainali ya leo.
halitafanyika. Kwa hivyo tungeomba.
Katika mzunguko 8 za mwisho, upinzani ulikuwa miongoni mwa Agnes Tirop, Irene Cheptai, Alice Aprot na Veronica Naruai. Na katika mzunguko wa mwisho, Cheptai na Tirop waling'ang'ania ubingwa wa mbio hizo, huku Tirop akiibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 31 na sekunde 56. Cheptai alimaliza wa pili, huku bingwa wa Afrika Aprot akichukua nafasi ya tatu. Watatu hao walifuzu kwa mashindano ya dunia.
Sijawahi kata team ya track. This is my first time, so mimi nashukuru Mungu.
Kesho kuanzia saa 7:30 Top Sport itamakinikia shughuli nzima ya mchujo wa taifa. Kampuni ya SportPesa itaondoa udhamini wake kwa klabu kadhaa na mashirikisho ya michezo tofauti humu nchini kuanzia Januari mwaka ujao. Uamuzi huo ni baada ya mswada wa kutoza ushuru kampuni za kamari kwa asilimia 35 kutiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta na kuwa sheria. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya SportPesa Ronald Karauri aliandika katika akaunti yake ya Twitter mapema leo akisema kwamba atatoa ilani kwa washirika wao ili wawe tayari kwa kujiondoa kwao. SportPesa inatumia kitita cha takriban shilingi milioni 6 kudhamini soka, raga, ndondi na mashindano ya magari humu nchini. Kwa sasa wao ndio wadhamini wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya KPL na shirikisho la raga humu nchini KRU. Kuhusu raga ni kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 kila upande mwite Jerome Paruota anaimani kwamba ataishinda Uganda Cranes hapo kesho wakati wa mechi ya marudiano ya kuwania kombe la Elgon uwanjani RFUEA hapa jijini Nairobi. Paruota atamwanzisha nyota wa Newcastle Falcons ya Uingereza Joshua Chisanga kwa nia ya kuandikisha ushindi huo muhimu. Nahodha Darwin Mkidza amesema wana motisha ya hali ya juu na watafanya kila wezalo kuibwaga Uganda. Katika mechi ya raundi ya kwanza iliyokuwa jijini Kampala, Simba ilinyuka Cranes alama 23-18. Mechi hiyo ya kesho pia ni ya kuwania kombe la dhahabu la Afrika, mbali na kuwania nafasi ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2019. Aidha, Kenya itakuwa inawinda kwa udi na uvumba nafasi ya kunyakua kombe la Afrika iliyoshinda mwisho mwaka 2013. Kuhusu soka ni kwamba dimba la kuwania ngao ya GoTV msimu wa mwaka 2017 na ng'oa rasmi hapo kesho Katika raundi ya 64. Hapo kesho Dero itakuwa mgeni wa AFC Leopards uwanjani Moi mjini Kisumu. Bungoma Superstars itachuana na Kariobangi Sharks ugani Sudi kaunti ya Bungoma. Bandari iwe mgeni wa Uweza huko Kenyatta kaunti ya Machakos. Young Divas itaikaribisha Thika United na Naivas itakutana na Kakamega Homeboyz uwanjani Camp Toyoyo. Kesho kutwa mabingwa tetezi Tusker watamenyana na SS Asadi uwanjani Mbaraki kaunti ya Mombasa. Bondo United itakuwa mwenyeji wa Nzoia ugani Moi Kisumu. Nairobi wote itacheza dhidi ya Gor Mahia uwanjani Thika na Wajiji watakabiliana na wanajeshi Ulinzi Stars uwanjani Kenyatta. Tukitamatisha hayo, tunakwenda sasa kupata johari.